Viongozi wa kisiasa gatuzi la Isiolo wametoa wito wa kudumisha amani na kuvumiliana kisiasa kufuatia jaribio la kumwondoa mamlakani gavana Abdi Guyo kupitia hoja ya kumng'atua ambayo ilitupiliwa mbali na bunge la seneti hatua za awali. Mwakilishi wa kina mama Mumina Bonaya alisema kuwa wananchi wa kaunti wamepoteza zaidi ya miezi 2 katika siasa zisizo na umuhimu na sasa ni wakati wa kufanya kazi hadi pale kampeni rasmi za uchaguzi wa mwaka 2027 zitakapoanza.
Leo tumejumuika hapa kuonyesha ya kwamba sisi hatuko tayari kama wana Isiolo kupotesha wakati, lakini tuko tayari kwa muda ya mwezi 2-3 tumepoteza wakati kwa service delivery. Vile Mheshimiwa Baticha amesema, tayari watu wetu wameanza kusikia ile pitch, ile uchungu ya kupoteza services. Ukiangalia upande ya Cherab, ukiangalia upande ya Kulamawe, area yote hii, area yote maji imekwama, watu wako na kiu, mifugo iko na shida, na hiyo yote imesababishwa na shida ya kuleta impeachment na kupoteza nafasi ya kutengeneza budget. Tuko pamoja? Ya pili, nataka kushukuru the 12 MCAs. Tunataka kushukuru the 12. Hawa wangwana wameona ya kwamba ni vema warudi kufanya kazi na governor. Na tunawashukuru kwa hiyo hekima, tunawashukuru kwa hiyo kweli hawa ni viongozi, kwa sababu waliona kupoteza wakati zaidi haina maana na wakarudi kufanya kazi na governor. Na kwa moyo yote sisi tunasema shukran kwao na Mungu awabariki kwa hiyo mwelekeo wametupatia siku ya leo. Ya tatu, jameni watu wa Isiolo, harambee! Nataka mnisikize kidogo jameni, tuko pamoja. Wakati mlituchagua, mlitupea kazi, kweli ama uongo? Nyinyi ndio employers wetu, mlitupea kazi mkasema endeni mkafanye kazi. Sisi wengine hiyo kazi tulitia maanani, na wakati tuliona serikali kule juu ni serikali ya William Samoei Ruto, tulishikamana, mimi, gavana wenu Mheshimiwa Samal, tukajipeleka kwake tukafanya handshake. Na hiyo handshake tulifanya kwa sababu ya raia wetu ili tuweze kuwafanyia kazi.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.